Wadau na wafugaji katika kaunti ya Garissa wamelalamikia kukosekana kwa soko la mifugo wao wakati huu wa kiangazi, huku wakiitaka serikali ya kitaifa kutangaza kiangazi kuwa ukame ni janga la kitaifa. Wafugaji hao wanasema hali ya ukame hivi karibuni itasababisha wao kupoteza mifugo wao wote. Faisal Abdulrahman anatuarifu zaidi.
Niko katika soko kuu ya ng'ombe kaunti ya Garissa ambapo tumeweza kuzungumza na mwenyekiti ya wafugaji kaunti ya Garissa Dubad Amei pamoja na wafanyabiashara ambao wameweza kuleta mifugo wao katika soko kuu hii ya Garissa. Hali ni tete na changamoto si haba kwa wale ambao wameweza kuleta mifugo wao katika soko hii.
Hata wewe mwenyewe unaona macho yako ng'ombe ambayo unakuja hapa nilikuwa ng'ombe ingine hali yake si mzuri. Wenye kuleta ng'ombe pako na watoto inatoka mahali ingine mbali sana, na watoto yao wamekosa karo, na hiyo ng'ombe yako hata wewe mwenyewe unaona haihusiki.
Hapa Garissa na uende Modogashe utaona mizoga ya wanyama. Ukienda njia ya Dadaab kadhalika, ukienda njia ya Bura kadhalika. Hiyo ni kuonyesha ya kuwa wanyama wamemalizika, na bei ya wanyama siku yote inakuwa dictated na afya yao. Sijui kama umewahi kwenda soko. Bei imeshuka chini sana, bei imeshuka chini sana.
Washikadau ambao tumeweza kuzungumza nao wanasema kuwa wanaomba Rais William Samoei Ruto aweze kutangaza kuwa kiangazi kama janga la kitaifa, na wanasema kuwa wafugaji wameweza kupoteza rasilimali yao zaidi, na serikali lazima iweze kuleta njia mbadala ya kuweza kuwasaidia wafugaji hao ambao wameweza kupoteza mali yao.
Sisi tunataka serikali ya President Ruto ije na mikakati ya kuhakikisha ya kuwa hakuna mambo ya kuuliza relief. Serikali inaleta irrigation, inaleta nidhamu.
Kutoka kwangu hapa sina la ziada. Jina langu ni Faisal Abdurrahman.
Katika kaunti